Mpendwa mtazamaji wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha ninapokutana nawe kupitia kipindi hiki cha Kutoka Kanisani. Na leo mtazamaji, Kurugenzi ya Mawasiliano Jamii, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunakuletea adhimisho la misa takatifu ya utoaji daraja takatifu ya ushemasi kwa ndugu Conrad Mtayoba na ndugu Peter Mbulu Mwangi ambao ni washirika la ndugu wadogo wa Mtakatifu Francisco. Mpendwa mtazamaji, misa hii takatifu imeadhimishwa katika parokia ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kongowe, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, na Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, ndiye aliyetoa daraja hilo takatifu kwa mashemasi hawa. Mpendwa mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, ninakusihi ubaki nasi mwanzo hadi mwisho. Kwa niaba ya wapiga picha Sara Pelaji pamoja na Eric Shampume, mimi naitwa Adeline Bachmans. Tafadhali baki nasi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu uliyefundisha kuwa wahudumu wa kanisa lako wasitake kutumikiwa, bali kuwatumikia ndugu zao, tunakuomba uwajalie hawa watumishi wako uliopenda leo kuwateua kwa daraja ya ushemasi, wawe na bidii katika kutenda, wapole katika huduma na thabiti katika kusali. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hesabu. Bwana alimwambia Musa akasema, ilete karibu kabila ya Lawi, ukawaweke mbele ya Haruni kuhani, ili wapate kumtumikia. Neno la Bwana.
Enendeni ulimwenguni mote, haleluya. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango. Hilo ndilo neno la Bwana.
Ni madhehebu ya daraja takatifu ya ushemasi. Basi sasa tutafuata kuwatambulisha makandidati kwa kuitwa na mkurugenzi, lakini leo hii wataitwa na provinsiali wetu mkuu wa shirika. Baadaye mkuu wa shirika atamwomba Baba Askofu awaweke katika daraja ya ushemasi.
Wale watakaopewa daraja ya ushemasi wajongee hapa: Ndugu Conrad Mutayoba.
Nipo.
Ndugu Peter Mburu Mwangi.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na mkombozi wetu Yesu Kristu, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya ushemasi.
Tumshukuru Mungu.
Ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wapendwa wanangu, mnaotarajia kupokea daraja la ushemasi katika kanisa, ijapokuwa maneno hayo Bwana wetu Yesu Kristo alielekeza kwa jumuiya yote ya waamini, lakini ni maneno ambayo yanawahusu ninyi pamoja na wenzenu wote walio katika daraja la ukuhani katika ngazi zote. Nina maana kwamba ni maaskofu, mapadre na ninyi mtakapokuwa mmepokea daraja la ushemasi. Na Bwana wetu Yesu Kristo anasema maneno kidogo makali. Anasema chumvi ikipoteza nguvu yake inafaa nini? Haifai chochote ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Naomba tuyazingatie sana katika maisha yetu maneno hayo. Hata kwa dakika moja isitokee kwamba mmoja wenu anageuka chumvi isiyokoleza. Manake ni nini chumvi isiyokoleza? Chumvi ina thamani kwa sababu i kwa ajili ya watu. Wale wanaopokea chakula na wakaisikia ile chumvi, hapo ndio utimilifu wa chumvi kufikia lengo lake.
Chumvi ikigeuka kuwa ni chumvi mawe, maana yake ikitiwa ndani ya chakula haiyeyuki, inakuwa ya hatari sana kwa meno na ulaji mzima wa binadamu. Ukikumbana na jiwe, hadhuru ni dogo kiasi gani ndani ya chakula, huna hamu tena ya kula chakula hicho. Kwa kuwaita ninyi chumvi ya ulimwengu, ni neno muhimu analotaka kusisitiza Bwana wetu Yesu Kristu, kwamba mhesabu kila dakika na kila nukta ya maisha yenu kwamba ni kwa ajili ya watu wengine na kamwe isiwe kwa manufaa yenu. Msifanye dakika yoyote au sekundi yoyote ikawa kwa manufaa yenu binafsi, kinyume cha manufaa ya waamini, awe ni mwamini moja moja anayefika kwako au ni waamini kwa ujumla. Msigeuke kuwa chumvi mawe, mtakuwa ni tatizo kubwa katika kanisa. Leo watu wamefika kutoka karibu na kutoka mbali, jamaa zenu, wazazi, marafiki wamekuja. Furaha wanaoipata siku ya leo, tuombe Mungu iendelee, wakiwa karibu au wakiwa mbali, wasisikie kitu chochote kinachojitokeza kuwa mmegeuka kuwa chumvi mawe.
Baada ya kusikiliza homilia hiyo na mawaidha kutoka kwa Baba Askofu, sasa wateule wanasimama mbele ya askofu na kuhojiwa kuhusu nia yao ya kupokea daraja hii ya ushemasi.
Wana wapendwa sana, je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa daraja ya ukuhani na kwa maendeleo ya taifa la Kristu?
Nataka. Nataka.
Je, mwataka kushika fumbo la siri ya imani katika dhamiri safi, asemavyo Mtume, na kuihubiri imani kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka. Nataka.
Baada ya kukubali kwao kwa moyo wa dhati kuwa wanataka, basi sasa watapiga magoti mbele ya Baba Askofu na kuwapa utii kwa askofu pamoja na mkuu wa shirika.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Amina.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hii njema, mwenyewe aikamilishe.
Nawaalika wote tuweze kusimama.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, Takatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, Mwenye heri Mama Teresa Kalkuta, watakatifu wote wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
E Bwana Mungu, sikiliza kwa huruma maombi yetu na yale tunayopaswa kutekeleza katika huduma yetu. Wewe uliye mwema, uyategemeze kwa msaada wako. Watakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako tunaoamini kuwa wanafaa kwa kutolewa ili watimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi waumini wengine naomba tuketi, na sasa watavalishwa mavazi rasmi, yaani stola na dalmatika. Karibuni kwaya, wimbo, tuweze kuwafurahia, tuweze kufurahi katika kanisa. Tumepata mashemasi wawili. Makofi na vigelegele.
Asante kwaya. Asante kwaya. Sasa wanapewa vitendea kazi, na sasa hivi kikubwa ni Injili. Kwa hiyo basi wanakabidhiwa kitabu cha Injili. Tusikilize kwa makini.
Pokea Injili ya Kristo ambayo mmewekwa kuwa mhudumu wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha.
Basi sasa wanapokea ishara ya amani kutoka kwa Baba Askofu. Na katika daraja ya ushemasi basi ni askofu ndiye anawapa ishara ya amani, na kwa sababu hakuna shemasi mwingine kuwakaribisha katika urika huo, basi ya askofu kwa leo imetosha. Tuwapigeni makofi tena. Asante, tuendelee na wimbo wa sadaka.
Lini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. He Baba Mtakatifu, ambaye mwanao alitaka kuwatawaza wanafunzi miguu ili kutupa sisi kielelezo, tunakuomba uvipokee vipaji vya utumishi wetu na utujalie kwamba kwa kujitoa sisi wenyewe kama hostia ya kiroho tujazwe roho ya unyenyekevu na juhudi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa mpako wa Roho Mtakatifu ulimweka mwanao wa pekee awe kuhani mkuu wa agano jipya na la milele, na kwa mpango wako usioelezeka ulipenda huduma nyingi zitekelezwe katika kanisa. Maana yeye mwenyewe analipamba taifa alilojipatia kwa ukuhani wake falme, na kwa wema wa kindugu amewateua watu pia ili washirikishwe huduma yake, huduma takatifu kwa kuwekewa mikono. Nao walitangulie taifa lako takatifu katika upendo, walilishe kwa neno lako na kuwatia uzima kwa sakramenti. Tena wakitoa nafsi zao kwa ajili yako na kwa wokovu wa ndugu zao, wajibidishe kufananishwa na sura ya Kristo mwenyewe, na hatimaye wadumu katika kushuhudia imani na upendo kwako. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema kwa furaha.
Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoazimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashirika wako tukufu, pamoja na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote.
Uliimarishe kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Polycarp Kardinali Pengo, askofu msaidizi Eusebius Nzigilwa, maaskofu, mapadri na hawa watumishi wako uliopenda kuwapa leo daraja ya ushemasi, na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. E Bwana, uwajalie watumishi wako waliotesheka chakula na kinywaji cha mbinguni kwamba katika kupania utukufu wako na wokovu wa waamini wapatikane kuwa ni watumishi waaminifu wa Injili, wa sakramenti na upendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Mungu aliyewaita kwa huduma ya watu katika kanisa lake, awajalie bidii nyingi kwa ajili ya watu wote, hasa wenye huzuni na maskini. Mungu aliyewapa mwenyewe kazi ya kuihubiri Injili ya Kristu, awasaidie ili kwa kuishi kufuatana na neno lake mpate kuwa mashahidi wake wanyofu na wenye moto moto. Mungu aliyewafanya kuwa wagawaji wa mafumbo yake, awawezeshe kuwa wafuasi wa mwanaye Yesu Kristo, na katika dunia hii wahudumu wa umoja na amani. Na ninyi nyote mliopo hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Naam, mpendwa mtazamaji wa TBC1, na kufikia hapa kipindi hiki cha Kutoka Kanisani hakina la ziada. Kumbuka ulikuwa ukitazama misa takatifu ya utoaji daraja takatifu ya ushemasi kwa ndugu Conrad Mtayoba na ndugu Peter Mbulu Mwangi, misa ambayo imeadhimishwa katika parokia ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kongowe, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, huku Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, akitoa daraja hilo kwa mashemasi hawa. Mpendwa mtazamaji, sisi tunaondoka, lakini tunakusihi uendelee kutazama vipindi vinavyoendelea hapa hapa TBC1. Kwa niaba ya wapiga picha Sara Peraji pamoja na Eric Shampume, mimi naitwa Adeline Bachmans. Asante mtazamaji na kwaheri.
Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ewe tumaini letu.